Hilo la Jumuiya ya Kaunti za Pwani. Kwingineko, mamlaka ya uratibu wa usafirishaji wa mizigo kwenye eneo la kibiashara la ukanda wa kaskazini inalenga kufanya kongamano la kuzuia kuenea kwa magonjwa mbalimbali miongoni mwa madereva wa matrela ya mizigo na jamii za ukanda huo. Hii ni baada ya kubainika kwamba zaidi ya asilimia 60 ya madereva wamekuwa wakiugua magonjwa mbalimbali bila wao wenyewe kufahamu, baadhi ya magonjwa yakichangiwa na wao kutangamana na jamii za eneo hilo la kibiashara. Akizungumza katika makao makuu ya mamlaka hiyo yaliyo jijini Mombasa, katibu mtendaji wa mamlaka hiyo Daktari John Deng Diar Ging amesema kwamba washikadau wote wakiwemo wa serikali na wa kibinafsi watajadiliana kuhusu hali hiyo.
To Malaba. In Malaba, we tested drivers' health condition, the eyesight, the sugar level, blood pressure. And what we came up with was about over 60% of the drivers had one or the other condition. And also talking to them, they did not have regular health facilities or access to health services. So to us, that was a sticking point. We thought that was a red flag, and we started thinking deeper and how do we enlist all our communities to participate in the transport sector.
So we have a huge database of the different ailments and also emerging diseases that are coming up. And this information is relayed to the national hospitals in each of our member states for their immediate action.
Kwingineko, uongozi wa kanisa la PCEA humu nchini kupitia kasisi wake mkuu Thegu.